Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana Papy Kabamba Tshishimbi sasa amerejea kivingine, ambapo kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amehakikisha kumwanzisha mchezaji huyo kunako kikosi cha kwanza cha Da Young Africans. Sasa nikombe tu uweze kubakia hapa Sport Leo, pia usisahau kusubscribe channel hii na kubofya kialama cha kengele kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Na sasa moja kwa moja tudunde dunde kunako viwanja, ambapo nekualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na uza wako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja napuliza kipenga changu paka kudunda dunda kunako klabu ya Da Young Africans, ambapo kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amehakikishia kumpatia namba kiungo Papy Kabamba Tshishimbi kunako kikosi cha kwanza cha watoto wa Jangwani, hapa nikiwa nazungumzia Yanga Sport Club. Na sasa niweze kuhabarisha yakinifu habari ambapo kutokana na kiwango kikubwa ambacho amekionyesha kiungo mkabaji naoza Mkongomani, hapa namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi. Kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael amemhakikishia nafasi ya kudumu nyota huyo wa Kongo, ambayo hiyo ikiwa ni siku chache tangu kocha huyo amweke benchi Papy Tshishimbi katika mchezo wa ligi kuu bara walipocheza na Mbeya City, huku Saidi Makapu akianzishwa kabla ya kutolewa katika kipindi cha pili baada ya kucheza chini ya kiwango katika mchezo huo. Kabla ya Tshishimbi kuingia, timu ilionekana kushindwa kuanzisha mashambulizi kutokea chini, ambapo namba 6 nafasi iliyokuwa anacheza Makapu kabla ya kutolewa na kuingia mkongomani huyo na aliweza kubadili mchezo na kusawazisha bao kupitia kwa Bernard Morrison aliyefunga bao kwa kichwa akiunganisha krosi ya Juma Mdoli Mnyama Mnyamani. Papy Kabamba Tshishimbi ameonekana kuwa muhimili katika safu ya kiungo ya timu hiyo akichezesha sambamba na Mnyoranda Haruna Niyonzima Fabregas na pamoja na Mapinduzi Balama Kipenseli katika mchezo uliopita. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael alijaribu kumchezesha namba 6 Said Makapu kwa makusudi na kubwa kuona uwezo wake wa kucheza nafasi hiyo kabla ya kipindi cha pili kumtoa kumuingiza Papy Tshishimbi ambaye alionekana kuweza kubadili mchezo huo na kusawazisha bao. Kocha huyo amekiri kuwa kukosekana kwa Tshishimbi katika kipindi cha kwanza walipocheza dhidi ya Mbeya City kulisababisha Yanga isiyo na ubora katika eneo la katikati, ambapo kiungo huyo aliyekuwa akicheza Said Makapu na Niyonzima aliweza kumfanyia Said Makapu mabadiliko na kuingia Papy Kabamba Tshishimbi na kuonyesha uwezo wake akishirikiana sawia na Haruna Niyonzima pamoja na Dita Nchimbi ambaye alikuwa anacheza namba 7. Nikimnukuu alisema, nikiri kuwa Tshishimbi ni muhimu katika timu hasa kwenye nafasi yake ya kiungo namba 6. Hilo amelithibitisha katika mchezo wetu uliopita wa ligi tuliocheza mbele ya Mbeya City, na nilifanya makusudi kumwangalia Said Makapu akicheza katika nafasi hiyo. Pia nilihitaji kuwapa mapumziko baadhi ya wachezaji hasa Tshishimbi na Niyonzima. Hata hivyo tumeona timu ilikosa muunganiko kukosekana kwa Papy Kabamba Tshishimbi. Makapu ambaye alicheza vizuri kwenye mechi ambazo alitumiwa kama mlinzi wa kati namba 4 akicheza pamoja na Mgana Lamine Moro ambaye ndo alijifunga kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City kunako kipindi cha kwanza kabla ya Bernard Morrison kuja kusawazisha goli hilo na kufanya mchezo kumalizika kwa 1-1. Sasa Makapu ambaye alicheza vizuri kwenye mechi ambazo alitumiwa kama mlinzi wa kati namba 4 akicheza pamoja na Mgana Lamine Moro kabla ya Kelvin Yondan kurejeshwa kunako kikosi cha kwanza, aliweza kuifanyia vizuri namba hiyo, lakini kocha aliamua kumchezesha namba 6 lakini hakuiweza kuitendea kazi vyema. Sasa kocha huyo ameamua kumrejesha Papy Kabamba Tshishimbi kunako tena kikosi hicho cha watoto wa Jangwani Young Africans, ambapo kwa siku ya leo wanashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 kamili usiku. Pia kwa sasa Yanga kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wako nafasi ya tatu wakiwa wameshacheza jumla ya michezo 19, na kati nafasi ya kwanza wanaongoza wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na pointi 53 mpaka sasa, ambapo nao kwa siku ya leo wanashuka uwanjani kucheza na Lipuli FC, mchezo ambao utakuwa unapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya ni kuhakikisha unaniandikia comment yako kupitia Passport Leo, na mimi nitapita nao. Pia nikuombe tu uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na uzao wako Beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.